Wazao mwenyewe, na ni mwendelezo wa baraka za Yakobo kabla ya kifo chake. Kitu kikubwa ambacho tunajifunza katika sura hii, tunamwona kwamba Yakobo hatoi baraka ya jumla jumla, anatoa baraka kwa kila mtoto, na ina maana kwamba huyu kama mzazi na maono ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu, alijua kila mmoja uwezo wake na udhaifu wake, na hizi baraka anazitoa specific kwa kila mtu. Kumbe sisi tukiwa kama wazazi, kwanza tunatakiwa kuwajua watoto wetu vizuri, na tujifunza katika sura hii, tujitahidi kuwaelewa watoto wetu, na Mungu anapotupa nafasi na tuombe neema, tumbariki kila mmoja ili akatembee katika lile Mungu ambalo alimuumba kwalo akaja hapa duniani. Kila mtu ameumbwa akiwa na sababu, Mungu ana sababu naye. Lakini mzazi ni kama Mungu mwingine, Mungu mdogo, una uwezo wa kumbariki mwanao na zile baraka zikaendana naye. Kwa hiyo tusiache wajibu huo, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na macho ya kiroho, macho ya rohoni, tuweze kuona watoto wetu katika lile ambalo Mungu